Habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari ulimwenguni. Katika hatua ya kwanza leo tunataka kwenda kuendelea katika ule mwendelezo wa kuzungumzia masuala ya kilimo. Kwanza ni washukuru nyote ambao mmeendelea kusambaza habari hizi kutokea popote pale mlipo, lakini wapendwa wetu mnaoendelea kutuandikia siku hadi siku, tunaomba kabisa muendelee kufanya hivyo, maana kwa kufanya hivyo mnatusaidia pia sisi kuweza kufahamu vitu vingi sana. Leo tunaangazia kuhusiana na swala la kilimo. Nyuma ya kamera kama ilivyo ada na desturi, Harry Mdim, lakini pia tunaye mhariri wetu mwandamizi Bwana Haridi Mkali. Tunapozungumza masuala haya ya mambo ya kilimo cha mbegu za kisasa ama GMO, Genetic Modified Organism, ni mbegu ambazo kwa jina jingine la Kiswahili linajulikana kama mbegu za uhandisi jeni. Leo tunakwenda kuangazia, tuna swali tu moja dogo la kusema kwamba kwa nini Umoja wa Mataifa pamoja na kujua athari kubwa zinazotokana na mbegu hizi za kisasa umeshindwa kufanya uthubutu wa kuzikataa kabisa zisiendelee kusambazwa, hali utafiti uliofanywa na wao wenyewe umethibitisha madhara na shida zinazotokana na mbegu hizi. Hebu tuangalie basi katika katiba yenyewe ya Umoja wa Mataifa inasema jambo kubwa, imezungumzia katika kama sikosei ibara ya pili kifungu cha kwanza imezungumzia kuhusiana na uhuru wa mataifa. Uhuru wa mataifa. Sasa je, hizi mbegu imefahamika wazi. Dhana kubwa ya kwanza ni kuondoa uhuru wa mataifa kujitawala. Hizi mbegu. Sasa wenda Mtanzania leo ama Mkenya mwenzangu ama Mnyarwanda ama Mburundi unaweza kuuliza kwamba ni kwa nini bwana hizi mbegu zinaondoa uhuru wa mataifa. Nitawaambia kitu kimoja. Mbegu hizi, ile sumu ambayo iko ndani ambayo inafanya mdudu akila tumbo lake kupasuka, ni kwamba sumu ile ambayo imewekwa inapoingia kwenye ardhi inatosha kuharibu ile ardhi, kwamba utapanda na utapata mazao katika awamu ya kwanza. Wakati utarudi tena kupanda katika awamu ya pili, hata kama ukiwa umehifadhi zile mbegu za GMO zenyewe haziwezi kuota. Unachotakiwa ni kuchukua hatua kurudi kwa yale makampuni ili uweze kununua tena mbegu na kuja kupanda. Quality ya mazao pia yanayotokana na zile mbegu ni mbaya, ni tofauti, yani hata feki sidhani kama inafikia, kwa sababu feki ni kitu ambacho kinakaribiana na ukweli. Lakini hizi mbegu, mazao yanayotokana na hizi mbegu hata kwenye feki hayapo. Sijui tuyaweke kwenye kundi gani. Lakini ndio haya mazao ambao viongozi wetu wa kilimo, wataalamu wetu wa kilimo sasa hivi wamekuwa wakizipigia chapuo. Sasa maana yake ni nini? Hapa nachukua dakika mbili kidogo ili kuweza kuwaelimisha huu utumwa ama huu uhuru tunaoondolewa. Ikisha kuwa hivyo, leo anapokuandalia huyu jamaa anayekupa chakula, anayekupa hizi mbegu ili uweze kujilisha, ni kwamba atakupa masharti ya aina yoyote. Wewe utayakubali kwa sababu huna ujanja, ni lazima urudi kwake ili akupe mbegu. Na masharti mengine yasiyofaa. Utaambiwa, unaweza kuambiwa uweze kufunga ndoa na mama mkwe wako ama na baba mkwe wako ama na mtoto wako, Ama uweze kutembea uchi wakati baba na mama wanakuona, ama mzazi. Sasa masharti ya namna hiyo, masharti ya namna hiyo yasiyokuwa na tija kwa mataifa yetu. Lakini sasa baada ya utafiti ule kuzungumzwa pale Afrika Kusini mwaka 2008, kitu kilichotokea ni nini? Kulikuwa kuna mgawanyiko wa makundi matatu. Mgawanyiko ule, kundi la kwanza lilikuwa ni kundi ambalo lililokubaliana na matokeo yale ambao uliundwa na nchi karibia 58. Nchi 58 zikakubali na zikaweza kuweka saini. Katika Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania walikuwa ni miongoni mwa nchi walizokubaliana na utafiti wa Umoja wa Mataifa wa kuzikataa mbegu hizi. Lakini leo katika mataifa hayo tunayozungumza, mbegu hizi za kisasa zimeshaingia na zinafanya kazi. Alafu kuna mtu mmoja anatoka anasema hatujafanya tafiti za kutosha. Naomba ukajipange vizuri, tuna tafiti za kutosha sana sana, yani sana, si za Tanzania katika serikali yetu na wala si za nje katika mipaka ya Tanzania, dhidi ya kilimo hiki cha mbegu za kisasa. Yoyote yule ambaye anahisi ana kifua cha kutosha, Mwenye ushahidi wa kutosha anayesapoti mbegu hizi za kisasa, awe ni waziri, awe ni nani, awe hadharani, atuandikie. Sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuja kumuelimisha popote pale alipo. Sasa tumepigia chapuo hizi mbegu Tanzania zimeweza kuingia na kufanya mambo yasiyofaa. Tumewadanganya wakulima kwa kutumia kalamu zetu na uwezo wetu tuliofundishwa. But tumesahau kuambia yale yasiyofaa yanayotokana na hizi mbegu, na sisi tuko hapa kuwaeleza. Sasa basi, kwa hiyo uhuru huu unaondolewa kwa staili hiyo. Sasa basi, katika eneo jingine, zile nchi 58 zilizo sign, nilisema Kenya, Uganda, Tanzania zimo, lakini leo hizi nchi zimekuwa kipaumbele katika kukubali mbegu hizi zitumike katika nchi zao. Kenya wamekubali pamba zinazotokana na GMO. Sasa basi, ni nini hiki? Haya, upande wa pili, kundi la pili lilikuwa ni kundi la makampuni yanayotengeneza hizi mbegu. Wao walikataa kusaini. Na sababu ya wao kukataa kusaini ni kwa sababu ina mgongano wa kimaslahi, kwamba haitokuwa na faida na wao katika swala zima la maslahi, na ndio maana wakakataa. Ripoti hiyo iliwafungua watu macho kiasi ambacho hawa wenye makampuni waliona tayari kwamba wanakwenda kutengeneza hasara. Kwa hiyo wakaamua kujiongeza na kuwa na kitengo cha political action, political Action Committee, kitengo ambacho kitafanya lobbying, yani kitafanya ushawishi kwa baadhi ya makampuni, serikali na viongozi ili kuweza kupigia chapuo. Kwa walijiongeza hawa jamaa, ingawa walikataa kusaini kwa sababu hizi za kutokupata faida. Sehemu ya tatu ni mataifa ambayo, kundi la tatu ni mataifa ambayo haya makampuni ndiyo yanatoka. Mataifa mama yanayohodhi haya makampuni, yanayomiliki haya makampuni: Marekani, Canada, Uingereza na kuna taifa jingine moja. Tutakapolipata kabla ya mwisho nitawasomea. Sasa yalikataa ni kwa sababu lengo kubwa ya haya mataifa ni kuitawala dunia, wala si vinginevyo. Kila mtu anafahamu. Hakuna mtu anaweza kunyenyuka na kusema chochote. Ukinyenyuka kusema chochote, kiranja mkuu Marekani anakusimamisha na kunyamazisha. Lakini mpaka upate mbabe mwanaume kama North Korea, kama South Korea, kama Russia, kama China, unaweza kusema don't dare, don't try me. Sawa? Wewe mtu anakupangia mpaka marafiki, nani uwe naye, nani usiwe naye. Kwa hiyo mpango uliokuwa nyuma ya hawa jamaa ni kutawala dunia kwa njia ya chakula. Kwa hiyo hawa pia wanasapoti hiki kilimo, lakini kwenye mataifa yao, kwenye ikulu zao hawapiki hivi vyakula. Wewe huko mwenzangu na mimi ndio unapika na unakula, na ndio unaambiwa hizi mbegu zinafaa. No. Sasa haya ndio makundi matatu ambayo yalikataa. Sasa mimi nataka leo hapa nataka nishughulike na wawakilishi waliotoka kwenye serikali hizi za Afrika Mashariki, hizi nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Walienda kufanya nini pale? Ikiwa kama wametia saini ya kuzika zile mbegu, kuzikataa kwamba hazifai, leo tunaziona zinapenya na kuingia katika mipaka yetu. Tuwaamini, yani tuseme mlikuwa na akili ama mlikuwa na matope katika vichwa vyenu? Sijui, yani mlikuwa yani ni nini kinachoendelea? Pamoja na kukubali kwenu, mlikubali ili kuwaridhisha watu wa Umoja wa Mataifa na nyinyi muonekane mmesaini? Sitaki kuamini. Lakini katika upande mwingine nataka kumalizia, niwaombe tu katika kuchagua marafiki. Tumeona Kassim Majaliwa amekwenda zake Urusi, na mimi binafsi nimefurahishwa sana kuonyesha Tanzania ni taifa huru, alichaguliwi marafiki. Sasa na pia hata mfumo ambao amekwenda kuutambulisha Urusi. Leo Mrusi anapokuja Tanzania anatakiwa lazima ashirikiane na mzalendo Mtanzania ili kuanzisha kampuni. Sawa? They were happy about that. Sio wale marafiki ambao hisa zote 100% faida na hisa zote zinakwenda kwao. Tumewashuhudia marafiki wa nchi za magharibi wametunyonya na kututesa vibaya mno na kutudanganya vibaya mno.
Tukiacha vizazi vyetu na future generation ya Tanzania ikiendelea kudidimia. Lazima ifike wakati wasomi, wataalamu wetu mjue mtego ni upi na njia salama ni ipi kabisa. Katika eneo jingine bado nitarudi kwa wale wasomi tu, nataka tu iwe funzo na swala zima la wale wasomi ambao walichaguliwa na Tanzania. Tunafahamu kwamba serikali imepiga marufuku kilimo cha GMO chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hakuna wimbo uliotungwa, hakuna matangazo yaliyofanywa, imekwenda kimya kimya. Kimya kimya. Nani yuko nyuma ya huu mpango? Kwa nini msiseme wazi watu wakasikia wakajua? Kwa nini mnaendelea kuruhusu tafiti ziendelee katika maeneo ya vyuo vyetu za hiki kilimo cha GMO? Kwa nini mnaendelea kuchukua fedha za kina biotechnology? Kwa nini? Mbona Russia wamekataa hicho kilimo wameweza? Mbona China wamekataa hicho kilimo wameweza? Na waliokubali hicho kilimo kama India wameumia, mnafahamu. Miaka 20 ya India kutumia kilimo cha GMO wameteseka, wameingia kwenye madeni, watu wamejiua. Tulishawahi kutoa takwimu hizo katika vipindi vyetu vya nyuma. Watanzania, kwa heshima na taadhima, kama TanAfrica tunawaomba ifike wakati muamke. Mbegu za kisasa zinasambazwa kwa kutumia mgongo wa rushwa. Kampeni zote zinasambazwa kutumia mgongo wa rushwa, wala hakuna kingine. Wamewekwa mfukoni na haya makampuni na hiki kitengo kinachoitwa PAC kinachoundwa na haya makampuni yanayoleta hizi mbegu Tanzania. Ifike wakati tufahamu hawafai. Na kigezo kikubwa walisema wanaleta hizi mbegu ili kukabiliana na baa la njaa. Ni uongo. Ni uongo, kwa sababu sasa hivi chakula kinachozalishwa na wakulima wadogo kutumia mbegu zetu hizi za asili kinaweza kulisha mpaka watu zaidi ya bilioni 14. Sasa hivi dunia ina watu bilioni 7.8, 0.8. Chakula kinachozalishwa ni cha kulisha idadi ya hawa watu mara mbili. Leo unatuambia eti tutakapofika mwaka 2050 tutakuwa na shida ya njaa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Lazima ifike wakati wa Tanzania tujue kuchagua. Mpaka wakati mwingine, kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon
Yala mama, mama wewe. Yala mama, mama wewe. Nampenda mama.